Wabunge, nitaleta tangazo nililo nalo hapa mbele. Ninalo tangazo moja linahusu wageni. Na kabla sijaleta tangazo hilo, ni waombe radhi kwa wabunge ambao walikuwa wametamani sana kuuliza maswali ya nyongeza. Kwa sababu ya changamoto tuliyoipata siku ya kwanza, maswali yetu kwa sasa ni mengi, na kwa hivyo watauliza wale wenye maswali ya msingi. Ni pale tu muda mdogo utakapopatikana watapewa watu wachache sana. Kwa hivyo niwaombe wale ambao hamjapeleka maswali yenu ya msingi myapeleke ili yapangiwe muda, kwa sababu maswali yanakuwa ni mengi kwa siku na lazima tumalize kwa wakati. Waheshimiwa wabunge, nitaleta tangazo la wageni. Tunao wageni waliokaa jukwaa la Spika na tutaanza na hao. Kwanza ni wageni wangu ambao ni viongozi wa Chama cha Mapinduzi Taifa. Kwanza yupo ndugu Paul Christian Makonda, katibu wa NEC Itikadi na Uenezi. Karibu sana. Karibu sana. Karibu sana bungeni kiongozi wetu, lakini pia ameongozana na ndugu Shaibu Akwilombe ambaye ni katibu msaidizi mkuu idara ya itikadi na uenezi. Karibu sana. Ameongozana pia na ndugu Peter Josephat Niboye, katibu msaidizi idara ya itikadi na uenezi. Karibu sana. Ameongozana na maafisa wengine wa Chama cha Mapinduzi, ndugu Peter Dafi. Karibu sana. Yupo pia wakili Kisaka Eneza Mzava. Karibu sana. Yupo pia ndugu Barnaba Kalembo. Karibuni sana bungeni.